Ndio vijana wako Mama Samia, utakalolijenga. Pamoja zigzag. Wote kwa pamoja. Igaza. Salamat. Heshima. Ujumbe. Ndugu mgeni rasmi, sisi tulioko mbele yako ni vijana chipukizi kutoka JR kata Osunyai, wilaya ya Arusha mjini, mkoa wa Arusha. Tunaomba tukuvishe skafu, pia ukague gwaride letu. Karibu sana Arusha.
Waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kifupi naomba niseme itifaki imezingatiwa. Kama nilivyotangulia kusema, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku hii ya leo. Lakini kabla sijafungua, natamani kusema angalau maneno mawili kulingana na ratiba, na sisi sitopata nafasi tena. Neno langu la kwanza litakuwa ni juu ya uzinduzi huu wa Chipukizi kata yetu ya Olasiti. Chipukizi tunavyoelewa ni sehemu ya malezi ya vijana wetu wadogo kupitia Jumuiya ya Umoja wa Vijana iliyo chini ya Chama cha Mapinduzi kwa lengo la kuwapika, kuwaandaa na wao pia waje kuwa viongozi wa kesho na kesho kutwa.
Kwa hiyo siku hii ya leo ni muhimu sana kwetu, kwani tunatambua uwepo wa kundi lao katika kata yetu. Hivyo leo tunapokwenda kuzindua chipukizi kata ya Olasiti, tunakusudia kueleza au kuambia umma kwamba kata ya Olasiti kuna vijana wadogo ambao wanakipenda Chama cha Mapinduzi na wanatokana na Chama cha Mapinduzi na wanatamani kukitumikia Chama cha Mapinduzi. Lakini pia chipukizi ni sehemu pia ya malezi nje ya mfumo wa kitaaluma, kwani kupitia chipukizi kijana anaweza kujifunza taaluma au akaweza akajifunza utii, nidhamu, anaweza akajifunza uzalendo kwa taifa, lakini pia akapenda na kazi. Hivyo sio sehemu ya kigenge cha wahuni, bali ni sehemu pia ya kupika watu wanaojitambua. Chipukizi oye! Lakini langu la pili, kabla sijafungua, nilikuwa natamani kutoa appreciation zangu kwa niaba ya Umoja wa Vijana kata ya Olasiti. Kiukweli mpaka kufanikisha shughuli hii yetu ya leo hapa tulipofikia, wapo watu wengi sana ambao kwa namna moja ama nyingine wameshirikiana nasi bega kwa bega katika kufikisha au kufanikisha jambo letu kufikia hadi hapa tulipofika. Tunatambua mchango wa mwenyekiti wetu wa chama ndugu yetu Frenki, tunatambua mchango wa mheshimiwa diwani kata ya Olasiti, tunatambua mchango wa mwenyekiti wa mtaa, tunatambua mchango wa ndugu yetu Mwalimu Alawi wa Olmot, tunatambua mchango wa kila mmoja aliyefikia hapa, tunatambua mchango wa wajumbe wenzangu wa baraza. Kiukweli tunawashukuru sana na tunawakaribisha sana Olasiti, ni sehemu salama kama mnavyoona. Shughuli zingine zote zinaendelea. Kungekuwa hakuna amani na usalama, sidhani hata kama mngekuwa mnaona watu wanaendelea na shughuli zao. Kwa hiyo karibuni sana Olasiti, ni sehemu salama. Kuna mambo mengi sana mazuri ya kujifunza Olasiti. Ndugu mgeni rasmi, kwa kifupi naomba kusema ili nisipoteze muda, mambo ni mengi na muda umetutupa mkono. Naomba kutamka rasmi shughuli yetu imefunguliwa. CCM oye!
Tunakwenda kuangalia gwaride kutoka kwa vijana.
Shot, left, shot, left, nyuma, geuka. Shot, left, shot, left, shot, left, shot, left, kushoto kanyaga we, kulia maliza we, chapa mguu nenda, hima hima. Shot, left, shot, left, hima hima. Nyuma, geuka. Hima hima. Shot, left, shot, left, hima hima. Shot, left, shot, left, komando, nyuma, geuka. Shot, left, shot, left, chapa mguu. Shot, left, shot, left, shot, left, nyuma, geuka. Shot, left, shot, left, kulia, geuka. Kulia, geuka. Kushoto kanyaga we, kulia maliza we, chapa mguu nenda. Hima, hima. Shot, left, shot, left, hima, hima. Nyuma, geuka. Shot, left, shot, left, shot, left, chapa mguu. Shot, left, shot, left, shot, left, nyuma, geuka. Shot, left, shot, left, kubadili kwa mwendo wa pole. Nyuma, geuka.
Hello. Hello. Eh, ile leo ulituma tena? Ai ai ai. Eh, hebu mtumie sana nasumbua tena. Afu na message ile kwenye namba ya nani?
Kubadili kwa mwendo wa haraka. Nyuma, geuka. Shot, left, shot, left, shot, left, nyuma, geuka. Shot, left, shot, left, chapa mguu.
Viongozi ngazi zote, niomba niseme tu kifupi kwamba itifaki imezingatiwa. Kwa ujumla niwakaribishe kwanza Olasiti, kwa sababu Olasiti ni kata ambayo pia imetulia, lakini ni kata ambayo inakuwa na ni kata ambayo kwa kweli vijana wetu sasa hivi wanachacharika vizuri kabisa. Jumuiya ya vijana, mwenyekiti, niseme kwamba sasa hivi tuna jumuiya ya vijana tofauti na kipindi kilichopita. Sasa hivi vijana wanaonekana kwamba wanapiga kazi. Kwa hiyo kuna mwamko na tofauti kubwa sana. Kwa hiyo nikiri tu kusema kwamba vijana wamekuja na wako na moto mwingine, na kweli wanaonekana ni vijana. Kifupi niseme kwa upande wa vijana, ili uweze kuwa kijana bora, ili uweze kuwa kijana ambaye unaonekana hata kwetu sisi mitaani, ni lazima upikwe na umoja wa vijana kuanzia chipukizi na kuendelea kwenye ngazi kubwa, na ndio huko tunakowapata sasa viongozi mbalimbali. Utashangaa unateuliwa, unatoka tu, watu wamekuangalia kwamba wewe ni tofauti, ni kijana tofauti na vijana wengine, kwa maana kwamba una nidhamu, matusi hauna, unapopita barabarani heshima inakuwepo. Kwa hiyo kwenye chipukizi ni mahali ambapo ndiko vijana wetu wanakopikwa, na tunapata vijana wazuri baadaye, tunapata watu wenye busara baadaye, na tunapata wazee wenye busara baadaye, na huko ndiko tunakopata viongozi ambao wametulia na wanaisaidia serikali yetu kuinyanyua. Kwa hiyo naomba niseme tu kuwapongeza kwamba kwa kweli chipukizi mnafanya vizuri, hata walikuwa wanapiga gwaride tumewaangalia hapa, wanafanya kazi nzuri. Kazi yenu nawahakikishia haitakuwa bure, matunda yake mtayaona siku zinazokuja. Na kwa wengine ambao hamjaanza, ni wasihi sana mjiunge na chipukizi, kwa sababu faida yake hamtaiona leo, mtaiona huko mbele. Utashtukia tu unateuliwa kuwa kiongozi, utashtukia unaitwa kwenye idara fulani, kwa sababu muonekano wako ni tofauti na vijana wengine ambao hawajapikwa na kukulia katika maadili mazuri ya kibinadamu, maadili mazuri ya kiserikali, maadili mazuri ya kichama, maadili mazuri ambayo pia yanampendeza Mungu. Kwa sababu ukikua vizuri ina maana kwamba unakuwa na maadili ambayo yanampendeza Mungu, na huko ndiko pia hata serikali inaona kwamba tumchukue nani kwa ajili ya kuisaidia serikali yetu.
Kwa hiyo jukumu letu na dhima yetu kama umoja wa vijana ni kuhakikisha kwamba tunawalea chipukizi hawa katika kuijua historia ya nchi yao, kuijua historia ya chama chao, ili kuweza kuendelea kubaki katika misingi ya uzalendo. Lakini kujenga tabia ya nidhamu, tabia ya nidhamu miongoni mwa watoto wa chipukizi. Tunatamani kuona mtoto wa chipukizi ndiye awe mtoto mwenye nidhamu katika kila nyanja. Nidhamu kwenye masomo, nidhamu kwenye maisha yake katika jamii yake, nidhamu katika kila kitu anachokifanya. Kwa maana lolote unalolifanya kama binadamu linatawaliwa na msingi wa nidhamu. Hakuna nidhamu kwenye fedha, hakuna nidhamu kwenye masuala ya kijamii, hakuna nidhamu kwenye masuala ya kisiasa, hakuna maendeleo. Kwa hiyo nidhamu ndiyo msingi mkuu ambao tunataka kuwajengea chipukizi hao. Lakini kubwa kuliko ni swala la ukakamavu, kuwahimiza kwenye elimu, hususan kwenye masuala ya utundu katika sayansi na teknolojia. Tunafahamu vita vikubwa kwa sasa ni vita vya maarifa. Dunia nzima inapambana na vita vya maarifa, na vita hivi vya maarifa havitumii mitutu. Vita hivi vya maarifa vinatumia sayansi na teknolojia. Duniani kote watu wanapambana kuhakikisha kwamba watoto wao wanakuwa wabobevu, kuhakikisha kwamba kizazi chao kinakuwa wabobevu kwenye masuala mazima ya sayansi na teknolojia. Hivyo basi sisi kama umoja wa vijana pia tunalo jukumu na wajibu katika kuhakikisha watoto hawa tunawalea, si swala la ukakamavu tu, si swala la kupiga paredi, si swala la kuvisha skafu, bali kuhakikisha wanakuwa watundu, kuhakikisha tunang'amua vipaji vyao kwenye masuala mazima ya sayansi na teknolojia. Lakini pia kuwahakikisha kwamba chipukizi hawa tunawalinda na wanajilinda juu ya masuala mazima ya ukatili wa kijinsia. Tunafahamu pamekuwepo na trendi ya matukio ya watoto wengi kufanyiwa ukatili wa kijinsia, ukatili wa kuingiliwa, ukatili wa kupigwa, lakini ukatili wa kunyimwa haki zao za msingi. Ni jukumu letu kama umoja wa vijana kuhakikisha chipukizi hawa Tunawajengea misingi ya kufahamu haki zao, misingi ya kujilinda wao wenyewe, misingi ya kuwalinda chipukizi wenzao. Kwa maana chipukizi akiwa na uwezo wa kuzungumza juu ya madhila anayompata, tayari tutakuwa tumeokoa chipukizi wengi. Tukiwajengea uwezo juu ya kueleza shida zao, juu ya kueleza shida anazopata chipukizi wenzao, tutakuwa tumeokoa taifa letu na kizazi chetu kwa maslahi ya taifa letu. Kwa hiyo ni lazima tuwajengee uwezo huo wa kujua ukatili wanaofanyiwa na nini hatua za kufanya, lakini kuwajengea uwezo wa kuwatambua viongozi wao. Tunafahamu tunao viongozi kuanzia mabalozi, tunazo shida ambazo zinatatuliwa kuanzia ngazi ya ubalozi. Kwa hiyo kama chipukizi atakuwa anafahamu viongozi wake kuanzia ngazi ya ubalozi, atakuwa na uwezo wa kujua shida ipi imemtokea wapi, aipeleke wapi. Atakuwa na uwezo wa kujua kiongozi wake amesemwa nini, wapi limesemwa kwa nini, na sehemu gani linatakiwa lipelekwe nini. Hii itakuwa ni njia mojawapo ya kujilinda sisi kama Chama cha Mapinduzi, kwa sababu tutakuwa tunavyo vyanzo sahihi vya taarifa, na vyanzo sahihi vya taarifa vitaanzia ngazi ya kuwa na chipukizi ambao wanasikia kila jambo popote wanapolisikia na kulipeleka sehemu sahihi. Baada ya kuyasema hayo, nichukue nafasi hii kumkaribisha mwenyekiti wa Umoja wa Vijana kata ya Olasiti, kwa kuzingatia muda, najua tayari ameshazungumza, aweze kumkaribisha mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wilaya ya Arusha mjini ili aweze kutufungulia kusema machache na vijana wa chipukizi, lakini pia kuweza kutufungulia mafunzo yetu haya. Bwana, kuna watu wamenuna nini? Karibu sana mwenyekiti, uweze kumkaribisha mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wilaya ili aweze kusema na sisi.
Kwa kutumia kanuni zaidi, kabla sijakukaribisha, naomba nieleze kwa angalau kwa kifupi kuhusu upatikanaji wa chipukizi wetu wa kata ya Olasiti. Baada ya kupokea tangazo la katibu wa UVCCM wilaya ya Arusha mjini Comrade Masudi kwamba wazazi walete watoto kwenye ofisi za Chama cha Mapinduzi kata zote, kuna baadhi ya wazazi waliguswa wakawa wanatutafuta sana kwa simu kuhusu ili zoezi linaratibiwa vipi. Kiukweli tulifanya recruitment ya kutosha sana, lakini pia tulishauriana na wenzetu baadhi ya viongozi wa chama na jumuiya za Olasiti. Kiukweli tukashauriana tukaona sehemu sahihi pia ya kupata chipukizi, tusiende mbali sana na wengine. Shule ni taasisi za umma ambazo zina watoto, zinalea watoto kitaaluma. Tukasema sio mbaya, na sisi pia kupitia hizi shule zetu tunaweza tukapata watoto wengi ambapo pia hawatokuwa na mazingira magumu sana ya kufundishika kwa sababu wako kwenye mfumo wa elimu. Kwa hiyo tulivyoenda shuleni, tunamshukuru sana Madam Wana ambaye ni mwalimu wa shule ya Olasiti Primary. Nakushukuru kwa dhati, na mwalimu wa michezo wa Olasiti Primary walitupa ushirikiano wa kutosha. Kiukweli mpaka sasa Olasiti in database tuna zaidi ya chipukizi 900, lakini tunafanya recruitment kwa awamu. Tumeanza na 74, kwa hiyo tutafanya hivi mara 60. Kwa hiyo msichoke tutakapokuwa tunawaita katika uzinduzi wa hivi au kwenye mafunzo yetu, mje mshuhudie kile kinachoendelea hapa uwanjani. Msichoke sana. Kwa hiyo ndugu mwenyekiti na mgeni rasmi, tuna chipukizi wengi sana, lakini baada ya kuzindua leo tunaomba uwatambue kwa kuwakabidhi kadi za chipukizi ziko hapa, na utatuzindulia tukio letu rasmi. Lakini pia ndugu mwenyekiti, chipukizi wa Olasiti wapo wengi sana sana sana, kama hawana tofauti na chipukizi wengine ambapo kata zingine wanawaendesha wanawalea. Umoja wa Vijana kata Olasiti tumejipanga vizuri katika kuwalea hawa watoto kwa sababu tunaamini kama alivyotangulia kusema katibu wa wazazi, discipline inamfanya mtu anakuwa na best academic performance. Kwa hiyo tukimjengea nidhamu nje ya mfumo wa kitaaluma, automatically taaluma itakuja tu juu yenyewe, yani itafuata nidhamu. Kwa hiyo tunakukaribisha sana, karibu sana ndugu mwenyekiti na mgeni rasmi kwa ajili ya uzinduzi. Karibu.
Wilaya ni kwamba Chipukizi hawa, kama unataka kuharibu taifa, anza kuharibu historia, anza kuharibu vizazi vya chini. Kwa kutambua hilo, Umoja wa Vijana tumeona ni muhimu sana kundi hili kuweza kuliweka chini ya uangalizi maalum. Mheshimiwa diwani wa Sekei alisema kwamba hata Mama Samia pale unapomwona alikuwa chipukizi. Ni kweli. Na chipukizi wadogo zetu, watoto wetu, tunawasihi, tunawaomba, lakini pia tunaweza kusema hatuwalazimishi. Tunawaomba mzingatie yale ambayo yote yameweza kutamkwa mbele yenu na viongozi wenu. Siku hii ya leo tuna mambo mawili. Mfuko wa chipukizi. Mfuko huu wa chipukizi tulikaa na tukauzingatia, tukaudiscuss na kamati ya utekelezaji, lakini pia kwa kushirikiana na baadhi ya viongozi wa UVCCM wilaya na baadhi ya viongozi wa CCM wilaya, tukaona kuna umuhimu mkubwa kuwa na mfuko huu, na mfuko huu sio mfuko wa akaunti wa fedha, hapana. Mfuko huu ni kwa ajili ya vifaa vya wanafunzi. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ametupatia hivi karibuni, karibia mwezi uliopita, kama mwezi mmoja umepita hivi, tumepatiwa shilingi takriban bilioni 2. Sio fedha za kwanza kupatiwa kwa ajili ya madarasa, zilishakuja nyingine na zitakuja nyingine. Sasa tunamuonyeshaje support Mheshimiwa Rais sisi kama vijana? Kumbuka madarasa hivi ni vitu ambavyo vinatugusa sisi UVCCM moja kwa moja. Kwa sababu gani? Chipukizi hawa wanakuwa chini ya uangalizi wetu, na chipukizi mpaka miaka 14 na kuendelea tena pale, yule anaingia ndani ya UVCCM, anapewa kadi ya UVCCM, na wale bado ni watu ambao wanaenda shuleni. Na tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu kwa yeye akaongeza tena akasema sasa elimu bure inaendelea mpaka kidato cha 6. Jamani, tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Waheshimiwa viongozi wenzangu, kuanzia vijana wenzangu, waheshimiwa wenye viti wa kata, waheshimiwa madiwani na walimu wetu pendwa, tunaomba sisi tuwe mstari wa mbele katika kuzingatia kwamba chipukizi maadili yanaendelea, chipukizi wanakuwa chini. Katibu ameongea vitu vingi sana kuhusiana na unyanyasaji wa kijinsia na kadhalika. Mimi sitayagusia hayo kwa sababu nafikiri ameshaelezwa, na pia kutakuwa na mafunzo kadha wa kadha na maafisa jamii, afisa maendeleo wa kata na kadhalika, watakuja kuelezea hayo mambo siku nyingine tutakapopanga kikao. Lakini tunaomba sana sisi tuwe macho ya chipukizi kama vijana, kama wazazi, lakini kama viongozi pia. Mheshimiwa Katibu, tungeona hilo bango ili waweze kuona kwamba mfuko wetu tulikuwa tumeudhania ukaeje.
Tukasema kama moja ya vijana wilaya ya Arusha, ipo haja ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, kumtia nguvu Mheshimiwa Rais katika yale anayoyafanya kupitia vitendo. Na vitendo hivi kama alivyosema ndugu mwenyekiti ni uanzishwaji wa mfuko wa chipukizi wilaya ya Arusha mjini. Mfuko huu wa chipukizi utakuwa na lengo kuu moja. Mheshimiwa Rais amepambana, tumepata madarasa zaidi ya 100 yanaenda kujengwa wilaya ya Arusha. Yalikuwepo lakini yanaongezwa madarasa 100 kwa ajili ya kuhakikisha chipukizi hawa wanaenda shuleni, hakuna anayebaki kwa sababu ya kukosa nafasi. Lakini pia Mheshimiwa Rais kama tulivyosema ameongeza swala la elimu bure kutoka shule ya msingi mpaka form 4, form 4 mpaka form 6. Kwa hiyo sisi kama mmoja wa vijana tukasema tutamsaidia kwa kuhakikisha tunaanzisha mfuko huu ambao utakuwa na lengo la kukusanya kidogo ambacho tunacho kama mmoja wa vijana. Na sisi leo tutatoa mfano wa hapa wa vitu vya msingi ambavyo vinahitajika ama tunavihitaji kama mmoja wa vijana ili tuweze kumsaidia Mheshimiwa Rais. Vitu hivyo si vikubwa, bali ni penseli, ni kalamu, ni viatu, ni begi, ni vitabu. Hatutapokea pesa.
Mfuko utakuwa na lengo la kukusanya vitu kwa ajili ya kuwapelekea chipukizi wenzetu, kwa ajili ya kuwasaidia. Kwa hiyo ningeomba ndugu mwenyekiti wa kata, karibu ni mwenyekiti. Kata ya Olasiti tutauzindua kwenye kata yenu, na tunaomba wadau wote mwenye uwezo wa kutuletea daftari 100 atuletee ofisini. Geuza, geuza, geuza. Mwenyekiti, shika. Mwenye uwezo wa kutuletea mabegi 50 atuletee mabegi kwa ajili ya vijana wetu. Mwenye uwezo wa kuleta penseli, mwenye uwezo wa kuleta peni alete. Naamini tutakuwa tumemsaidia pahala pakubwa sana Mheshimiwa Rais kuliko kusema Mama Samia hoye, hali ya kuwa wapo watoto wanaenda miguu peku, hali ya kuwa yupo mtoto anachelewa kwenda shule kwa sababu amekosa madaftari, kwa sababu amekosa begi, kwa sababu amekosa sare ambazo zitamwezesha kuingia darasani. Tunahitaji watoto wetu wawe na confidence ya kusoma kuanzia kuwa na vifaa, sare na kufanana wote kwa pamoja, kuliko kuwa tunasema tuna madarasa mengi, elimu ni bure, lakini bado yupo mtoto, yupo mwanafunzi anashindwa kuwa na confidence ya kusoma kwa sababu viatu hana, anashindwa kujiamini juu ya kusoma kwa sababu sare zake zimepauka, sare zake ni chakavu kuliko wengine. Kwa hiyo sisi kama moja ya vijana tukasema tumsaidie Mheshimiwa Rais, na leo hii mwenyekiti amezindua mfuko huu ambao utaitwa mfuko wa chipukizi. Naamini tumeanzisha wilaya ya Arusha kwa sababu ni jambo zuri, wilaya zote watatakiwa kulifuata jambo hili ili tuweze kumsaidia Mheshimiwa Rais kwa dhati ya mioyo yetu na vitendo vyetu. Tunafahamu 2024 tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Tunafahamu 2025 tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali kuu. Pamekuwepo na maneno maneno, watu wanasema, wengine ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi, wengine ni viongozi, wanasema hali mbaya, wanasema uchaguzi mgumu. Mimi niwaombe wanachama wa Chama cha Mapinduzi tutembee vifua mbele, na swala la hali mbaya, swala la ugumu wa uchaguzi ni sisi viongozi na wanachama ndio tunaenda kuitengeneza. Tukiwa tuna mambo kama haya kumsaidia Mheshimiwa Rais, tukashuka kwenye mitaa yetu, sisi ndio tukawa sababu ya kuonyesha changamoto iko wapi, na sisi ndio tukawa sababu ya kuhakikisha tunatafuta ufumbuzi. Hakuna uchaguzi utakaokuwa mgumu kwetu. Kwa hiyo niwaombe viongozi wa kata, tembeeni vifua mbele, msiwe mapambo, nendeni site, fanyeni chochote ambacho kipo ndani ya uwezo wenu, ndani ya kanuni. Hakuna mtu wa kuwazuia. Nendeni site mkamsaidie mama, nendeni site mkahakikishe kwamba tunasaidia utekelezaji wa ilani. Hatuwezi kufanya sisi peke yetu kama wilaya au mkoa, lakini kwa nguvu ya kila kata wakifanya, wakienda kwenye miradi, wakienda kwenye mitaa yao, wakajua kuna changamoto, kuna mwenyekiti anazingua, tukajua namna kumshughulikia kama mmoja wa vijana kupitia vikao, lakini sio kumpiga. Sawa eh? Tukajua namna kumshughulikia kupitia vikao, uchaguzi utakuwa mwepesi. Hakuna hiyo sila swala linaitwa uchaguzi mgumu. Ugumu tunautengeneza sisi. Kwa hiyo niwaombe sana vijana wenzangu, wajumbe wa baraza, wenye viti, makatibu, mnazo kamati za utekelezaji, tembeeni vifua mbele. Mnazo kamati za utekelezaji, nendeni site, msiwe mapambo, nendeni site mkafanye kazi ya Chama cha Mapinduzi. Baada ya kusema hayo, ndugu mwenyekiti, nikurejeshee maiki hii kwa ajili ya kutuzindulia rasmi mfuko huu na kutuonyeshea mfano wa vitu ambavyo tutakuwa tunavihitaji, wa vitu ambavyo vitakuwa ni sababu ya kurejesha moyo wa watoto kuendelea kusoma zaidi. Karibu sana ndugu mwenyekiti.
Chama cha Mapinduzi CCM, mama chaguo langu mwenyewe.
Wajumbe wa baraza la wilaya, waheshimiwa viongozi, vifaa hivi ndio ambavyo tulikuwa tunaongelea habari ya mfuko wa chipukizi. Ni vifaa vya shule, stationaries. Sawa jamani, mfuko huu unakaribisha wadau wote, hata kama walioko nje ya Arusha, kuweza kuchangia katika mfuko wa chipukizi. Na sisi tunachohitaji ni materials. Tunahitaji madaftari, tunahitaji kalamu, tunahitaji makompasi, Tunahitaji penseli, rula na kadhalika. Vipo vingi sana ambavyo wanafunzi huwa wanahitaji. Kwa wale watakaoweza kuchangia majora kama haya kwa ajili ya sare, karibuni. Kwa wale ambao wataweza kuchangia beret kwa ajili ya chipukizi, karibuni. Kwa hiyo nipende kuzindua rasmi mfuko huu wa chipukizi, na kuanzia leo on iwe chachu ya watu wote, viongozi wote mlioko hapa, lakini muweze kuwafikishia na ujumbe wengine kwamba mfuko wa chipukizi umeanzishwa Arusha jiji, na tunawaomba sana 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 wadau watakaoguswa waweze kutuchangia material kwa ajili ya wanafunzi waweze kwenda shule. Mheshimiwa Rais ametupatia madarasa, lakini sisi tunawapatia nini? Vifaa. Basi nipende kutoa shukrani zangu zote za dhati kwa viongozi wote tulioko hapa. Hili jambo linaweza likaonekana kama jambo dogo, lakini ni jambo kubwa sana. Ni jambo kubwa sana kwa sababu tunajua kabisa jamii zetu sio wote ambao tuna uwezo ambao umefanana. Hivyo material hizi zitaenda kwa watu ambao kweli wanauhitaji, na tutaanza na zile kata. Nafikiri nisitoe plan zote. Basi kwa kusema hayo, naomba nirudishe nafasi hii kwa katibu wa wilaya aweze kutumalizia shughuli yetu hii na tuendelee na mengine. Asanteni sana, karibuni sana Olasiti.
CCM oye! Sisi tulitoa mfano. Najua hiki tulichokitoa ni kidogo, lakini ningeomba kwa kila kata, tuna viongozi hapa wa kata, kila mtu aseme ahadi yake kama kata. Hatutapokea hapa, lakini mtatuletea ofisini, tutapokea ofisini, na siku ya kwenda kuvisambaza basi tutavipeleka pia kwa kuzingatia kata zetu zote 25. Kwa hiyo karibu sana ndugu mwenyekiti kata ya Sekei, karibu. Toa ahadi yako. Ninyi mtatuchangia madaftari elfu ngapi?
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwa jina naitwa Nama na Wagai Kisila, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana kata ya Sekei. Sisi tutachangia madaftari 100.
Karibu Levolos, kata bingwa kabisa, mna mradi wa milioni 20 kwa mwezi.
CCM oye! Chipukizi safi! Sisi tutachangia madaftari 100 na kalamu 100 za penseli ya HP.
Katibu Engutoto, katibu inayotoa mwenyekiti, najua nyinyi mtafika kwenye buku huko.
CCM oye! Chipukizi oye! Mimi nitachangia madaftari 150, kalamu boksi 5 na penseli boksi 2.
Chipukizi safi. Sisi tutachangia madaftari 150. Asante.
Mjumbe wa baraza, karibu. Kwa niaba ya chuo chako Sauti, si ndio?
Asante sana. Kwa kuwa kiongozi wangu wa Unga Limited amezungumza, basi mimi nitadiscuss na yeye kitu gani ambacho kitakuwa kitahitajika, basi tutaongezea tutakapofika ofisini.
Viva vijana, viva! Katibu kanipiga kwenye mshono. Kwa aibu niliokuwa nao kwa mwenyekiti wa wilaya, mdogo wangu, mwanangu na katibu, katibu naniua. Mimi naomba niseme kama mlezi, naweza nikajitahidi nikapata kama madaftari 500. Mengine nitayasema wakati tunarudi kwenye marathon.
CCM oye! Kwa sababu za muda, ningeomba ndugu wajumbe wa baraza, kwa sababu ninyi ndiyo chombo kinachoendesha umoja wa vijana na malezi yake, tuwakabidhi watoto hawa chipukizi hivyo vifaa, ikiwa kama ishara ya kuzindua programu yetu. Kwa kila mtu amtafute chipukizi wake amkabidhi. Baada hapo tupate picha pamoja.
CCM.
Wapinzani wanajua. CCM oye! CCM oye! Wembe kupita ule ushindi, wembe kupita ule. Viva! Alipo mama chipukizi wapo au vijana? Tuwape chipukizi kwa leo. Alipo mama, alipo mama, alipo mama, alipo chipukizi, walipo chipukizi. Asante, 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 asante kwa Mama Samia, asante. Asante, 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 asante kwa katibu mkuu, asante. Viongozi wa chipukizi mtasimamia hayo madaftari kwa ajili ya kukusanya ili iweze kugaiwa kwa utaratibu mzuri. Naomba turudi meza kuu. Chipukizi, twendeni kule. Twende, asanteni. Twende kule, twende kapelekeni kule. Twende, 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 twende. CCM oye! Chipukizi asanteni. Ndugu mwenyekiti wa umoja wa vijana wilaya Arusha mjini, umoja wa vijana, viongozi wote kwa jumla yenu, wajumbe wa baraza, CCM oye! Baada ya kuwa tumeshazindua rasmi zoezi letu, ni matumaini yetu kwamba mafunzo haya ya kata ya Olasiti yatakuwa ni endelevu. Hatutafurahi wala hatutapendezwa kwamba baada ya mwezi mmoja tukasikia kwamba hakuna kinachoendelea Olasiti. Kwa hii ni dalili na ishara kwamba mmepewa tayari ridhaa ya kuendelea na mafunzo. Nafikiri mnaona Osunyai hapo walipofika sio kazi ya siku moja. Osunyai walianza wachache, leo hii wanachipukizi zaidi ya 300. Na katika hilo kuonyesha juhudi walizozifanya kata Osunyai, tumegharamia tisheti zao, tumegharamia bareti zao, na leo hii tumekabidhi, haijakabidhiwa rasmi, lakini tutakabidhi jola mbili kwa ajili ya sare za chipukizi kata ya Osunyai. Kwa hiyo tungependa nanyi Olasiti pamoja na kata nyingine mwende mkafanye haya malezi, haya mafunzo kwa dhati ya mioyo yenu, kwa maslahi mapana ya jumuiya yetu na chama chetu. Pale ambapo tuna uwezo wa kufanya kwa ajili yenu tutafanya, hatutashindwa. Pale ambapo tutashindwa tutasema hili aliko nje ya uwezo wetu, tufanye hivi na vile tuweze kufanikisha. Hivyo leo tumekabidhi hizi jora mbili, naamini hazitatosha kwa chipukizi wote wa kata ya Osunyai, lakini kwa chipukizi ambao watakuwa na jukumu la kuvisha skafu, ambapo kwa paredi moja haizidi chipukizi 30 mpaka 40, naamini zitatosha sare za chipukizi 40. Kwa hiyo tuendelee na kata nyingine. Kama tulivyosema, ni swala la kwenda site, ni swala la kwenda kufanya kazi, sio swala la kwenda kuwa mapambo na viongozi ambao tumechaguliwa kwa ajili ya vikao tu na mikutano na kuchagua watu. Twendeni kuwa msaada kwa Chama cha Mapinduzi. Baada ya kuyasema hayo, sisi jambo letu linakaribia kuisha, lakini halitakwisha mpaka pale wenyeji watakapoamua liishi. Wanalo jambo lao nao wenyeji. Kwa hiyo nimkaribishe sana katibu wa umoja wa vijana kata ya Olasiti, ana jambo lake hapa ali introduce kwetu. Baada ya kulikamilisha, mkaribishe mwenyekiti wa umoja wa vijana kwa ajili ya kumkaribisha mtu ambaye amepangwa kwa ajili ya kutoa shukrani. Kwa hiyo karibu sana. Baada ya shukrani, nafikiri jambo litakuwa limeisha. Karibu sana ndugu katibu.
Chipukizi safi. Mheshimiwa mwenyekiti wa vijana wilaya ya Arusha mjini, tuliandaa jambo letu sisi kama vijana wa kata Tukasema hii shughuli ni kubwa, na kwa pamoja na ukubwa wake hii shughuli ni watu na watu ndio sisi. Hivyo tulikusudia uweze kutuzindulia keki yetu. Tuna keki ya uzinduzi inayoambatana na mafunzo yetu ya chipukizi, uweze kutuzindulia. Na utaratibu baada ya kuzindua, nafikiri baada ya kuzindua nitaendelea na utaratibu wa namna itakavyokuwa. Kwa hiyo ndugu mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba kwa heshima na taazima uweze kutimiza hili la kwetu kama vijana wa kata ya Olasiti. Mheshimiwa mgeni, karibu.
Sasa sijui keki inazinduliwaje, maana ishapikwa. Keki imeandikwa Umoja wa Vijana wa CCM, uzinduzi wa mafunzo ya chipukizi Olasiti. Tuseme tu kwamba keki hii ni ishara ya mwanzo mzuri wa chipukizi ambao kata waliona kwamba isipite hivi hivi. Hii keki inaruhusiwa kuliwa hapa? Na basi nini tutaikata ili tuanze kuila. Ndio kuzindua kwenyewe. Nazindua mafunzo haya, na kwa keki hii ni ishara sasa kwamba Olasiti wana chipukizi walio safi na walio tayari. CCM oye! Hii keki bwana ina utaratibu wa kula. Bwana Dickson Rwaba, nakuomba bwana, naomba utuongozie kula hii keki kwa sababu hii keki inaliwa kwa mchango. Yaani unanunua kipisi cha keki. Wajumbe, mbona mnaniangusha jamani? Mbona kwenye mchango mnanyong'onyea? Baraza la UVCCM wilaya ya Arusha. Bwana Dickson Rwaba, naomba utuongozee watu walishwe keki lakini waweze kutoa mchango.
Siku zote fahari ya mfugaji hujivunia wingi wa ndama walioko ndani ya zizi lake. Leo hii kwenye upande wa Chama cha Mapinduzi pamoja na Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Arusha mjini wamenifurahisha mno katika kuonyesha njia bora ya kutunza ndama walioko ndani ya zizi lao. Na mimi sasa hivi naomba nilishe chipukizi watatu vipande vya keki kwa shilingi 30,000. Haya, chipukizi watatu, naomba uje hapa na useme unalisha nani keki umpendaye, kama yuko hapa au namna gani, wewe utajua mwenyewe. Hebu naomba sasa utoe ahadi yako hapa na utoe hela keshi. Hamna kuahidi hapa.
Viva vijana, viva! Viva Chipukizi, viva! CCM oye! Sauti haitoshi, CCM oye! Viva Chipukizi, viva! Alipo mama, alipo mama, alipo Chipukizi. Ndugu viongozi wote walio kwa meza kuu, itifaki ikiwa imezingatiwa, ndugu mwenyekiti wetu wa UVCCM wilaya Comrade Hassan Mdeme, kwanza awali ya yote sisi kama kata ya Kaloleni tupongeze hiki ambacho kimefanyika hapa. Hii ni jambo nafikiri kwa Tanzania ndio linafanyika la mfuko wa Chipukizi. Sisi Kaloleni ni miongoni mwa kata za awali kabisa za kuwa na programu hii ya Chipukizi.
Na tunapoona leo uongozi wetu wa wilaya unakuja na jambo kubwa kama hili la mfuko wa chipukizi na kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, ni jambo la kupongezwa na ni jambo la heri. Kwa hiyo sisi kama Kaloleni, kwanza kama kata ya awali kabisa, ambayo kwanza ndo kata ya kwanza kupokea kadi za chipukizi kutoka Dodoma makao makuu, ambayo kadi ambazo alituletea katibu wetu mahiri Comrade Masud, ndo kata ya kwanza sisi kupokea. Tunasema jambo hili tunaliunga mkono na kulipongeza kwa daftari 250 za counter book. Daftari 250 tutazitoa sisi Kaloleni kuunga mkono mfuko huu. Na kwa upande wa keki, mimi nichukue nafasi hii kusema kwamba pengine ningemchagua chipukizi mmoja ambaye anafanya vizuri kwenye mafunzo, lakini ambaye anafanya vizuri katika kuonesha umahiri. Kwa hiyo chipukizi yoyote ambaye yuko vizuri anaweza kuja, mimi nikamlisha keki.
Tanzania ya Mama Samia inang'ara ng'ara.
CCM oye! Kwa shingapi ndo tatizo eti? Kwa shingapi? Okay, mimi nitamuunga mkono chipukizi huyu ambaye kama alivyoeleza vigezo na masharti nazingatiwa, anayefanya vizuri na mahiri, nitamuunga mkono kwa shilingi 10,000. Lakini hiyo 10,000 sitatoa muda huu, nitatoa baadaye kidogo pale. Kwa hiyo nitavuta kidogo alafu tamkabidhi. CCM oye! Viva vijana, viva!
Viva vijana, viva! Viva chipukizi, viva! Alipo mama. Asante. Ndugu mgeni rasmi na meza kuu, itifaki imezingatiwa. Basi kwa niaba ya jumuiya ya Olasiti Sekondari, sisi tutatoa 100,000.
Asante sana mwalimu, naomba mlishe chipukizi keki hata vipande viwili vitatu, kwa hiyo 100,000 yako. Chipukizi watatu, kebu kimbieni hapa. Haya basi, yenyewe mnatosha. Alafu msije mbio sana, mtapitiliza na meza ya wageni rasmi hapa. Haya, rudi nyuma, rudi nyuma, nalishwa mmoja mmoja. Namuomba Mheshimiwa Comrade Sai Purani Abubakari afike hapa mbele, asimame hapa na yeye aseme kwa namna atakavyoweza kumlisha keki mtu wa chipukizi. Naomba uje mheshimiwa hapa mbele, sisi tunakupenda sana. Naomba ufike hapa mbele na uwepo wako kwetu si ni faraja. Tafadhali sana sana sana. Karibu mheshimiwa.
CCM oye! Chipukizi moto! Alipo mama, walipo chipukizi. Ndugu mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Arusha mjini, ndugu yangu Comrade Hassan Mdeme, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Olasiti, kaka yangu Frenki, mheshimiwa sana, mheshimiwa diwani ya kata ya Sekei, wajumbe wa baraza, walimu na chipukizi, kidumu Chama cha Mapinduzi! Asalamu alaikum. Mheshimiwa mwenyekiti, kwanza nikupongeze na mimi pia nakuomba uniwie radhi, nimechelewa, nimekuja wakati umeshafika, lakini nilikuwa kwenye majukumu tu vidogo. Mwenyekiti wastaafu, sisi tunafuga fuga na kulima. Mwenyekiti, naamini utakuwa umenisamehe. Kwa hiyo baada ya kusema haya mwenyekiti, niseme kwanza nawashukuru na nawapongeza. Mshukuru sana mwenyekiti wangu wa kata ya Olasiti, alinipigia simu kwa mwaliko, lakini pia mheshimiwa mwenyekiti wa wilaya nilipata mwaliko kupitia kwa katibu wako. Mimi nawashukuru sana kwa kuendelea kutukumbuka na kuamini kwamba sisi tuna mchango ndani ya hii jumuiya na chama chetu. Basi na mimi niseme nikulisha keki tu. Kwa hiyo wanakula kwanza.
Ngoja katibu, subiri kwanza.
Vijana wenzetu au watoto wadogo zetu wanakuwa na maadili na miiko ya Chama cha Mapinduzi.
Mimi nitakuchangia shilingi 200,000. Nitakuunga mkono kwa shilingi 200,000. Kwa hiyo sijajua sasa hapo nitalisha watoto wangapi, kwa sababu alisema 80,000 ni wa vijana 10. Kwa hiyo nilishe wote mwenyekiti. Hawa mwenyekiti niliwatengeneza mwenyewe na nakurithisha leo. Chipukizi wa Osunyai mji hapa na nyie sasa, kwa niaba yenu nitachangia shilingi 100,000 tena itakuwa shilingi 300,000.
Tunakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa namna unavyofanya kuonyesha uzalendo kwa vijana hawa. Tunafurahi, ni jambo zuri la kuigwa. Mheshimiwa Mwenyekiti mstaafu, acha mambo yako na wewe. Katibu una mikogo sana.
Watu wote wanajua, kina mama wanajua,
CCM namba 1,
baba wanajua,
CCM namba 1,
wapinzani wanajua,
CCM namba 1,
vijana wanajua,
CCM namba 1.
CCM,
Chama cha Mapinduzi, CCM namba 1. Chama cha Mapinduzi, CCM namba 1,
jirani wanajua,
CCM namba 1. Sauti jamani, chipukizi namba 1, CCM namba 1. Ula ule ushindi wembe kupita.
Huu ni mwanzo tu. Tunategemea kuzindua hivi zaidi ya mara 60. Kwa hiyo karibuni sana. Lakini kipekee tuwashukuru majirani zetu kata ya Osunyai. Haya ni mashirikiano mazuri na huu ni mfano wa kuigwa. Inatakiwa tuwe na umoja huu kuanzia kwenye chipukizi mpaka na sisi umoja wa vijana wilaya kata zote za Arusha mjini. Mwisho kabisa napenda kuwashukuru sana kwa dhati kila mmoja ambaye ameshiriki mahali hapa. Tunashukuru kwa dhati walimu wa shule ya msingi Olasiti, mwalimu wa michezo, mwalimu mkuu msaidizi Comrade Madam Wana ambaye ni mjumbe wa halmashauri kuu pia. Tunawashukuru pia kwa dhati kila mmoja kwa nafasi yake. Mara baada ya kusema hivyo, naomba kusema tukio letu limeishia hapa na tunafunga rasmi mpaka pale tutakapotangaziana wakati mwingine. Asanteni sana.
Sisi ndio vijana wako Mama Samia, tutakalolijenga taifa la Tanzania.
We ae ae mama yetu Samia, ae ae raisi wa Tanzania.